Naitwa Dani kutokea Arusha.
Mhm.
Nini maana ya kanisa?
Mhm. Sawa sawa.
Nini maana ya kanisa?
Maana ya kanisa.
Maneno tu manne basi.
Yes. Ehe. Kweli ni maneno manne.
E,
Ya, watu wengi wanakuwa kidogo wanachanganyikiwa unapoongelea swala la kanisa, kuwa kanisa ni nini?
mhm, Ndio.
Unaona, kwa hiyo nafikiri ndio maana ndugu yetu Yudani kutoka Arusha ameuliza.
Mm,
Kwanza kabisa neno kanisa linamaanisha mkusanyiko wa waamini.
mhm,
Ehe, mkusanyiko ule wa waamini kama ule wa Waisraeli chini ya Musa kwenye mlima Sinai walipopewa amri za Mungu.
mm,
Neno hilo hilo lilitumiwa na Wakristo wa kwanza kwa ajili yao wenyewe kusema wameshika nafasi ya Israeli katika taifa la Mungu hata wasipokuwa Wayahudi bali watu wa mataifa mengine.
mm, mm,
Sasa watu wengi siku hizi wanaelewa kanisa kuwa linamaanisha jengo, huku sio kuelewa kibiblia maana ya kanisa, kwa sababu maana ya kanisa sio jengo.
mm, mm,
Naona mtu anasema mimi naenda kanisani. Kwanza kanisani ni wapi?
mhm,
Akwambia ni pale, lakini asijue yeye mwenyewe kuwa yeye ndiyo kanisa lenyewe, ndiyo maana yake.
mm,
Kwa hiyo hapa tutaangalia hapa sasa neno kanisa, maana ya asili yatoka kwa neno la Kiyunani linalomaanisha eklesia, lililo na maana ya kusanyiko au walioitwa, kwa sababu maana ya asili ya kanisa sio ile ya jengo, bali ni watu, kwa sababu unapowauliza watu ni kanisa gani wanashiriki, mara nyingi huwa wanajihusisha na jengo au dhehebu, maana au dhehebu.
mhm. Ndio. Mm. Eh.
Ukimuuliza mimi, wewe mtu kanisa gani, anakuambia mi kanisa langu ni Lutheran au kanisa langu mi Roman Catholic, kanisa langu mi Pentecoste.
Mhm. Mm.
Lakini ukweli ni kuwa Pentecoste hii sijui Lutheran sijui haya ni madhehebu. Alafu pale ambapo pamejengwa nyumba ya ibada, lile sio kanisa, lile ni jengo ambapo kanisa huwa linakutanika ndani. Ndio maana kwa maneno mazuri inatakiwa iitwe nyumba ya ibada, ndio maana yake. Kwa hiyo watu wengi hudhani kuwa sasa kanisa ni jengo, kwa kama jengo vile basi ndivyo tunavyokutanika, lakini hiyo sio maana nzuri ya kuelewa kibiblia ni nini hasa unapoongelea maana ya kanisa. Mfano, Biblia inaongea, ina maneno inayoyaongea hasa kuhusiana na kanisa.
Mhm.
Mfano, kitabu cha Warumi sura ya 16 mstari wa 4 kuna maneno ambayo Biblia inaongea kuhusiana na kanisa ni nini hasa.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Ili tuelewe maana. Warumi 16:4 4.
Warumi 16 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia.
Yes. Ehe. Mm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Ehe.
Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao.
Na kanisa. Sasa hao kamsi kanisa linaweza likawa kwenye nyumba yao. Kwa ndio maana hii sasa tuelewe maana yake kanisa anaposema nisalimieni kanisa lililomo katika nyumba yao, kanisa ni wale waamini ndio wanaitwa kanisa.
E, nyumba yao. Mm,
Yaani kanisa la Mungu ni mimi.
mm, ndio.
Kanisa la Mungu sio jengo.
Mm,
Jengo ni mahali tunapokutanika. Ndio maana unaonaga kuna watu wengine wanashangaga tunaposema sisi tunaenda kwenye jumba la matamko.
ndio.
Maana yake kwenye jumba la matamko ndipo mahali kanisa linapokutanika.
Mm, ndio.
Zamani tulikuwa sasa tunaenda hemani.
Eh.
Kwenye hema la kukutania. Hema la kukutania ndipo mahali ambapo kanisa la Mungu linakutanika. Maana yake hili jengo sio kanisa.
Mm,
No, jengo hili ni nyumba ya Mungu ambapo sasa Mungu amepachagua ili kanisa lake liweze kukutanika hapo. Kwa Paulo anaashiria kanisa lililo katika nyumba yao sio jengo bali ni mwili wa washiriki.
mm. Okay.
Ndio maana anaongea hivyo. Sasa Wakristo walipoanza kujenga mahali pa ibada pakaja kuitwa vile vile kanisa, kwa sababu ndani yake lilikusanyika kanisa hai. Kwa ndio maana watu wakawa wanaita kanisa.
Mm.
Unaenda wapi? Naenda kanisani.
Kanisani.
Yes. Lakini mara nyingi neno hilo linatumika kwa maana ya jengo. Watu wengi wanalitumia kwa maana ya jengo, ambalo ni mfano mwingine unaotumiwa na Paulo kuhusu umoja wa Wakristo ukiwa na Yesu kama jiwe kuu la msingi, jiwe kuu la pembeni la msingi huo.
Kweli. Mm.
Lakini jina hilo lilitumika kwa jumuiya mama ya Yerusalemu, kwa kila mmoja wao ya jumuiya za Kikristo zilizotokana na umishonari wa wafuasi wa Yesu Kristo na kwa umoja wao wa kimataifa uliotazamwa na Mtume Paulo kuwa mwili wa Kristo ukiwa na Yesu kama kichwa chake.
Mm. Mm.
Kwa kanisa ni mwili wa Kristo ambapo yeye sasa ndiye kichwa cha kanisa.
Mm.
Haya maandiko naomba tuyaangalie pia katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22 na 23.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Waefeso 22
23.
Sura ya ngapi?
Sura ya kwanza.
Mstari wa 22 na 23.
Yes.
Inasema hivi 22. Akavitia vyote chini ya miguu yake.
Ndiyo.
Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Ambalo ndilo mwili wake. Ukamilifu wake anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Umeona sasa hapa anasema akaviweka vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Maana yake kanisa sio jengo, hapana. Kwa ufupi kanisa sio jengo ama dini, maana kulingana na Biblia kanisa ni mwili wa Kristo. Maana yake ni nini? Wale wote wameweka imani yao kwa Yesu Kristo kwa wokovu ndilo kanisa ambalo linaongelewa hapa. Ndio maana unaona anasema kanisa la nyumbani ni kusanyiko la Wakristo wa kanisa la jumla. Kanisa la nyumbani ni mahali ambapo washirika wa kanisa la jumla wanaweza kupatumia. Ndio maana Mtume Paulo anasema kuwa nisalimieni kanisa lililomo nyumbani mwao.
Yes.
Sasa kwa mfano kama nilivyoongea hapa kuwa katika hii huduma yetu ya Ngurumo ya Upako tunakutanika, na tunapokutanika hapa unaona hili ndilo kanisa la nyumbani kwa sababu linaanzia mtaani kwetu. Na unaona hapa kuna kitu kinajulikana kama vituo juu ya mwamba. Na hivi vituo juu ya mwamba ndio kanisa lile la nyumbani sasa, ambalo kama Paulo alivyosema nisalimieni hilo kanisa linalokutanika katika nyumba ya. Unajua vituo juu ya mwamba, wengine wanakutana labda kwenye majengo ya shule, wengine wanakutana kwenye nyumbani kwa mtu, mtu amepatoa nyumbani kwake, jamani, vituo juu ya mwamba mnaweza mkakutanika hapa. Basi ndio maana ya kanisa. Kwa hiyo wengine wanapokutanika huko ni kanisa linakuwa limekutanika, ndio maana yake. Kwa hiyo hii ndio maana halisi sasa ya neno kanisa. Maana ameuliza kanisa maana yake nini? Lakini Kristo alipenda kanisa. Kanisa ni kitu hai, ni watu wote wanaozaliwa tena na wanaokuwa na Roho Mtakatifu mioyoni mwao. Kanisa lina majina mengi katika Agano Jipya. Mfano, kuelewa ufahamu mzuri wa kanisa kama lina maneno mengi katika Agano Jipya, tunaweza tukaangalia mambo kadha wa kadha katika kutusaidia. Kwa sababu maana ya kwanza, kanisa kwanza linaitwa kundi, wakati mwingine linaitwa kundi. Hii ni kutokana na Yohana 10:16, kwa sababu kabila la Wayuda lilikuwa ni zizi na kanisa ni kundi. Katika Yohana 10:16 Bwana Yesu Kristo anasema hivi, na nina kondoo wengine wasio wa zizi hili, sharti niwalete katika ili zizi ili waweze kuisikia sauti yangu. Ndio maana anaongea hivyo, na anasema na watakuwa kundi moja na mchungaji wao watakuwa ni mmoja. Kwa hivi hili neno kundi linatukumbusha ya kwamba Wakristo wanakaa pamoja na wanachungwa na kwa upendo na mchungaji mwema, wakisikia sauti yake na wakimfuata. Kwa kanisa wakati mwingine limetafsiriwa pia kama kundi. Lakini kanisa pia vile vile, jambo la pili, linaitwa shamba la Mungu. Shamba la Mungu ambalo kwa mujibu wa kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3:9 anasema kanisa ni shamba la Mungu na ndani yake anataka kupata matunda kwa utukufu wake. Kwa hiyo hili jina pia linatukumbusha maneno ya kuzaa matunda kwa Bwana, kwa sababu kanisa pia ni shamba la Mungu pia vile vile. Lakini kanisa pia vile vile inaitwa jengo la Mungu. Unaona, ambapo sasa hili neno linatuonyesha ya kwamba Mungu ana kazi ya kujenga, anaongeza mawe hai kwa kanisa lake, ambayo hii ni Wakorinto wa kwanza 3:9 ile. Kwa manake iko, manake hii inatukumbusha kuwa sisi kama kanisa la Mungu tunafaa tuyatoe maisha yetu ili Mungu apate kujenga jengo lake sasa ambalo ni hivyo hivyo. Lakini pia kanisa hili linajulikana kama hekalu la Mungu pia, hekalu la Mungu takatifu. Na ile hekalu la Mungu takatifu ni kwa mujibu wa Wakorinto wa kwanza 3:16. Maana hili na lenyewe linatukumbusha, maana anasema ninyi sasa ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana yake hekalu la Mungu. Lakini pia kanisa hili pia ni mwili wa Kristo pia vile vile, kama tulivyosoma pale kwenye ile Waefeso 1:22 mpaka 23, anaposema Yesu Kristo naye ambaye ni mwili wa nini? Amini kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kuwa kwa majibu haya rahisi, najua hili swali tuliwahi kulijibu, mtu mmoja aliwahi kuliuliza kuwa kuna tofauti gani kati ya kanisa, dhehebu na dini. Maana haya majibu pia tuliyatoa pale, lakini sasa ni maswali Ambayo tunapenda kuyarudia kwa sababu ya watu wengi wanatufuatilia ili na wao pia vile vile waweze kujua kuwa tunamaanisha nini, au kanisa, ukiongelea kanisa unamaanisha nini? Je, ni jengo? Kanisa sio jengo. Je, kanisa ni dhehebu? Kanisa sio dhehebu. No, kanisa ni wewe na mimi hapa. Ndio maana unapokuja sasa kwenye kuamini zile huduma, Biblia inasema kuwa mmejengwa, kanisa limejengwa juu ya msingi wa huduma ya kitume na ya kinabii.
Ndio.
Ukiona kuna watu wanakataa huduma ya kitume na ya kinabii, ili sio kanisa. Hiki ni kitu kingine. Lakini kanisa la kweli la Kristo lazima likubaliane na hii huduma ya kitume na ya kinabii, kwa sababu ndio msingi wa kanisa, mahali ambapo kanisa limeweza kujenga. Kwa hiyo mimi niseme mpaka hapo kwa majibu haya kwa kifupi tu.
Kanisa limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
Yes.
Haijalishi kwa wakati wako umekutana na makanjanja au ni nini.
Yes.